Ndugu yangu.
Hauko sawa ndugu yangu. Au uko sawa?
Of course tumefungwa sasa na kwa vipi sawa? Ni mechi ambayo unaona kabisa ilivyoanza tulikuwa tuna namna tunaweza tukapata chochote kitu kama sio tatu alama moja, lakini unfortunately mpira wa miguu it's a football, tumepoteza mchezo, lakini ni mchezo ambao binafsi yangu naumia sana kwa sababu ni Yanga ambao ilikuwa haistahili kupata ilichokipata mpaka mwishoni mwa mchezo, tena kwa kuconcede magoli mawili. Tunarudi kujipanga kwa sababu tuna mchezo wa nyumbani hapa dhidi ya wao wao pale Zanzibar, Guantanamo Bay New Amaan Complex, lolote jambo linaweza kutokea. Kwa hiyo mpaka sasa hizi nimeumia, lakini ndo mpira umejikwaa, unanyanyuka, unajikunguta, unaendelea na safari. Bado kuna mechi nyingine tatu ambazo Yanga inaweza ikafanya kitu na tukaweza kwenda katika hatua ya robo finali, lakini ya leo binafsi yangu nimeumizwa. Angalia goli la kwanza lilivyofungwa. Ni kama Israel alichelewa kugundua Trezeguet akiwa tayari yuko yeye amempa mgongo mshambuliaji, amelipa tayari lango letu jicho, na mwisho wa siku tukaweza kuconcede goli. Turudi kwenye goli la pili sasa tulilofungwa katikati mwa kipindi cha pili. Ni goli ambalo tena ni same mistake ile ile limetokea upande ule ule. Binafsi yangu yani nadhani kocha anapaswa kwenda kufanyia mazoezi, simpangii majukumu na sidhani kama mimi najua mpira kuliko kocha, lakini kuna upande unavuja kwenye fullback, atafute namna sahihi ya kuutibu. Unapocheza na Waarabu ukiwa win kwenye bato ya katikati mwa kiwanja, watakuadhibu kwenye flanks za pembeni za uwanja. Nadhani kwanza mimi kwa Yanga sasa hizi hakuna fullback mwenye ubora kuzidi hao Attohoula Kouassi. Tumemwona amepewa game time ya kutosha Mapinduzi Cup kwenye mechi iliyoisha ligi kuu ya NBC, tumeona pia amepewa dakika za kucheza. Hata leo wakati ameingia amecheza vizuri na anakuonyesha nini maana ya modern fullback ya boli. Kwangu mimi nadhani sasa Israel, siko na timu muda wote, lakini nadhani sasa huu ni muda wa kina Israel, Zimbwe, Boka kumpa nafasi kidogo ya Okwasi aonyeshe kitu. Ya Okwasi bado na imani ni mchezaji bora, hata ukiacha hivyo wanavyosema bado hana fitness, lakini nadhani kwa mchezo wa leo tu alivyoingia anakuonyesha kabisa kuna kitu kilikuwa kina miss kwenye fullback ya Yanga mpaka yeye alipoingia. Penye vipasi anapiga, penye penetration atapiga, penye kufanya marking anafanya. Nyakati za mwisho bado kidogo tu concede goal la tatu, lakini ni hayo ya Okwasi huyu huyu ambaye alikuja akafanya clearance, akamark vizuri, akaokoa mpira, mpira ukaenda mbele. Kwa kwangu mimi sidhani kama kuna fullback kwenye kikosi cha Yanga, na sio tu kwenye kikosi cha Yanga, kwenye mpira wa Tanzania sidhani kama kuna fullback ambaye anakuta standard za Yao Attohoula Kouassi. Huu ni muda wa kocha sasa kuanza kumwamini. Sijui jopo la madaktari kwenye timu wanaokaa naye wanaona vipi, lakini kwangu mimi ninavyomuona kwenye hizo mechi za Mapinduzi, kwenye mechi ya ligi kuu na kwenye mechi ya leo, namuona kabisa yuko physical fit kuja kucheza kwenye michezo iliyobakia. Kwangu mimi ni fullback mwenye daraja kubwa kweli kweli, na kama angekuwepo uwanjani kwa dakika nyingi zaidi, kuna kitu kingetokea, tungeweza kupata goli au kuna namna tungeweza kuzuia hayo magoli kati ya limoja au yote mawili, mipira isiingie langoni mwetu. Lakini ndio mpira wa miguu, hakuna ange linge, likishatokea limetokea, na goli alifungwi bila makosa ya kimpira kutokea. Tunarudi Guantanamo Bay kujipanga Zanzibar, wao wametamba kwao na sisi tutakuja kutamba kwetu.
Mbali na Yao Kouassi Attohoula ambaye ulitamani aanze katika mchezo huo, wapo wanaomtaja Pacome Peodoh Zouzoua kwamba kwa nini hakuanza, kwa nini hakuanza. Wewe pia hili unatamani lingetokea kwamba Pacome angeanza tangu mwanzo mwa mchezo?
Binafsi kwenye kipindi cha kwanza nitakuwa ni muongo nikisema Yanga ilimmiss Pacome uwanjani kwa sababu moment zilizotokea zimetumiwa vizuri, hatukupata goli. Angalia moment ya Allan Okello, hata kama Zouzoua angekuwepo uwanjani, angalia Zouzoua alipokuja kuingia, kuna chance Zouzoua amewekewa na Yao Attohoula Kouassi amepaisha. Kuna chance nyingine Zouzoua amewekewa nadhani na Max Nzengeli amepaisha. Kuna chance Duke Abuya alikuja nayo ilikuwa mbali, Zouzoua akashindwa kuhold mali, Waarabu wakachukua. Kwa hiyo angeweza kuwepo kipindi cha kwanza na bado wonders yoyote isitokee. Binafsi sidhani kama Yanga leo imemiss Pacome Zouzoua kabla hajaingia. Nadhani Yanga yenyewe ndio ilikuwa inafanya mistake ambayo imetupelekea tuka concede magoli. Angalia alivyokuwa anacheza Max Nzengeli, hakuwa na siku nzuri kiukweli uwanjani. Angalia alivyokuja kuingia Mudathir Yahya uwanjani, naye hakuwa na siku nzuri uwanjani. Nadhani kuna namna Yanga tulikwama, lakini hauwezi ukasema ni serious note kwamba Pacome Zouzoua ndo ameifanya Yanga ikaconcede magoli mawili kwa kutokuwepo kwa dakika zile za mwanzoni. Binafsi nadhani kama timu tumepambana, makosa yaliyotokea na tumefungwa kwa individual mistakes za mchezaji mmoja mmoja. Tumefungwa kwa individual mistake ya mchezaji kwenye kufanya marking goal la kwanza, goli la pili unamruhusu Trezeguet anakimbia, unaruhusu tena mchezaji mwingine tena anamruhusu Imam anapiga mpira unayemkuta Trezeguet, Trezeguet anakevu anafunga. Kwa hiyo nadhani Tumefungwa kwa individual mistake, lakini tutarudi kwenye uwanja wa nyumbani kujipanga. Wao wameshinda kwao na sisi tutashinda kwetu. Bado mapema sana. Al Ahly ndo ana alama nyingi kuliko mtu yoyote kwenye kundi letu. Anayefuatia ni Yanga Afrika. Wengine wote wana moja moja. Nakata vipi tamaa? Tukutane Zanzibar kutafuta chochote kitu. Wameshashinda kwao na sisi tunakuja kushinda kwetu.
Kuanza kwa Depu pale mbele kwenye nafasi ya ushambuliaji, unadhani imekuwa kwa namna gani ukilinganisha mechi iliyopita alitokea sub dhidi ya Mashujaa, leo anapata nafasi ya kuanza na kumaliza?
Hajafunga lakini ameonyesha upambanaji wa hali ya juu. Yaani mimi sidhani kama kuna mtu yoyote kwenye timu ya Yanga kwenye swala la kufunga au kutumia nafasi nitamlaumu, kwa sababu kila mtu ka perform kwa uwezo wake. Pengine angeanza Prince naye amekuja amecheza, kuna chance amekosa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Depu kwa kuanza na kwa alivyocheza, big yes, amecheza vizuri na mpongeza kocha kwa kuamua kuanza naye, kwa sababu kuna namna aliongeza kitu anapocheza yeye na Okelo, unaona kabisa kuna kitu Yanga anakitengeneza, lakini ndio mpira, tushafungwa, hatuna budi tena zaidi ya kwenda kujipanga Zanzibar na kuanza hamasa mapema kwenda kutafuta matokeo. Mimi na imani ili kundi bado ni mapema na Yanga tutaenda robo finali, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga hatutaenda robo finali.
Kuamini.
Hii ya leo imeshaisha, tunaifuta kichwani, tunarudi Zanzibar kujipanga.
Umeona watani zenu jinsi ambavyo wanafurahi kwa kufurahi.
Sasa shabiki yoyote awe wa Simba, awe mchambuzi, awe wa timu nyingine ambaye anashabikia na anafurahia Al Ahly kumfunga Yanga, huyo ni kimbunje. Unamjua kimbunje?
Kimoja anakuwaje?
Kimbunje ni mtu ambaye haelewi nini anataka kwenye maisha haya duniani. Yaani wewe unamshabikia Mwarabu ambaye amemfunga Yanga kwa sababu Yanga tu tumefungwa, unasahau wewe huna alama yoyote kwenye kundi. Wewe mchambuzi umekaa mchana ulikuwa unasema Yanga tunaenda kufungwa goli 5, na Yanga ilivyokuwa inazidi kucheza ilikuwa ina approve watu na kuamini hata zile odds na namna yoyote ilingeweza jambo lolote kutokea. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anashabikia Al Ahly kutufunga sisi ni kimbunje. Kama wako wengi waite vimbunje. Hauwezi ukafurahia anguko la mtu mwingine mwenye alama nyingi tu kwenye kundi wakati wewe huna alama. Kwa hiyo salamu ziwafikie hao vimbunje, likiwa limoja liite kimbunje.
Sawa, zitafikisha salamu.
Salamu zifike, tunarudi sasa kujipanga.
Na unawatakia nini kwenye mechi yao ijayo? Maana wao pia wako kibaruani pale Tunisia.
Sasa wewe watu mechi mbili mfululizo wamekosa alama na wanaweza vipi kuvumilia? Mimi nimefungwa na Al Ahly dude kubwa kule barani Afrika, lakini naumia, naona kabisa si deserve kabisa nilichokipata. Wao imekuwaje wamefungwa na Petro wakavumilia, wakaenda Mali kule wakafungwa na Stade Malien. Hao watu wana uvumilivu wa chuma nini? Ndio maana msemaji wao anawaitaga mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Kwa hali hii ambayo mimi tu ninashindwa kuihimidi Al Ahly tena nyumbani kwake, hawa vimbunje wana maisha magumu sana. Sina yoyote la kuwaambia vimbunje. Kesho wafungwe mara ya tatu mfululizo. Kugawa utamu tulikubaliana ni mara mbili, ila kugawa utamu uliokolea ni mara tatu mfululizo. Kesho natamani kuona utamu uliokolea, utamu uliokolea.
Leo.
Leo hii haikuwa riski kwetu, tunarudi kujipanga. Narudia tena, haikuwa riski kwetu, tunarudi kujipanga. Hapa nyumbani hakuna anayetuweza. Huko klabu bingwa tushaanza ku make statement. Huyu Ahly si ametufunga kwake mbili. Tusimalize maneno. Zanzibar hatutaki kushinda moja tuonekane sasa tumewa. Unajua kuna watu wanaofungaga Al Ahly kwa Mkapa moja la papatu papatu. This time Yanga tunataka to make statement. Tuna timu ya kuwafunga. Kwa uchezaji wao ule, kuna namna tukiwekea pin tukiwazuia tunaenda kupata matokeo. Mark my word, save hii. Yanga inaenda kuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kumfunga Al Ahly goli zaidi ya moja kwenye mchezo wa dakika 90. Isevuni hii. Yanga itakuwa timu ya kwanza kumfunga Al Ahly zaidi ya goli moja hapa nyumbani. Mchezo unaokuja wote mtakuwepo, tutakuwepo visiwani Zanzibar, New Guantanamo Bay. Tutakuwepo kuwakumbushia hichi nilichokiongea.